Shalom, shalom. This is JJ, servant Josiah Magume. Ninakusalimia katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Na ninapokusalimia katika jina hilo, ninakusalimia huku nikiwa tabasamu kwa sababu ninajua umuhimu au tofauti wa jina hilo na majina mengine tuliyoyazoea. Kitu kimoja ambacho leo nataka nikupe, Mungu amenipatia kwa ajili yako, si kwa ajili yangu mwenyewe, ni kwa ajili ya kwako pia. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 9, Biblia inasema hivi: lakini ikiwa hawawezi kujizuia na waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa. Kwa Kiingereza anajaribu kusema hivi, but if they cannot contain, let them marry. It is better to marry than to burn. Sasa nisikilize vizuri, kitakusaidia. Mtu wa Mungu unayenisikiliza leo. Biblia inasema Paulo anajaribu kuwaambia Wakorinto kwamba ikiwa hawawezi kujizuia ni afadhali waoe kuliko kuwaka tamaa. Kwa hiyo lazima ujue chanzo cha mwanaume kukuoa wewe, chanzo cha wanaume wengi kuoa ni tamaa. Kama umeolewa na aina ya wanaume hao ambao wanaoa kwa sababu ya tamaa, my dear, kitu hiki unahitaji kujua, wewe hauwezi kumaliza tamaa ya mume wako. Kwa hiyo akishakuoa tu, tamaa yake ikiisha kwako, uwe na uhakika tamaa itahamia kwa mwanamke mwingine, tamaa itahamia kwa mke wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano. Kwa hiyo utakuwa haujaolewa na mwanaume, bali utakuwa umeolewa na mtu ambaye amekufata kwa ajili tu ya tamaa. Kwa hiyo kuwa makini, si kila mtu anayetaka kukuoa anakuoa kwa sababu anataka kuishi na wewe. Kuna wengine wanakuoa kwa sababu ya kutimiliza tamaa za miili yao. Kwa hiyo kuwa makini sana aina ya wanaume wanaokujia kutaka kukuoa. Si wote ambao wanaoa kwa sababu ya kutaka kuishi na wewe. Wengine wanakufata kwa sababu ya tamaa ya miili ya kwao. Kuwa makini sana. Shalom, shalom. This is JJ servant Josiah Magume.